Sababu niliandika lakini sasa sikujua hii ndio mauti.
Kusema utaleta.
Tafadhali, tafadhali. Kijana, nakuomba tu kama kijana wangu. Nakuomba tu kama kijana wangu, tafadhali.
Aendelee kidogo ama
Sasa unajua ameamua, amesema ataleta.
Nakuomba kama kijana wangu. Kuleta haina shida, nitaleta tu.
Sasa wacha
Tafadhali, hata tafadhali. Ndio hii. Hata haikuwa mbali, hata gari yenyewe nimeleta, ndio ile gari iko pale, kila kitu.
Unaona mpaka kiatu sijui hata ameacha wapi.
Kijana, kijana, ndio hii tafadhali, ndio hii tu.
Kiatu ameacha kwa njia.
Hii ndio ile gari, hata ndio hii.
ya daktari angalia kwa
so
Ulikuwa umesema unataka ajikune.
nataka jikune na ikiwezekana aseme kila kitu. Yeah.
Command ni yako sasa. Nishakupa.
Asante daktari.
Mwenye uwanja kaingia.
Sasa ndugu yangu, mimi kitu naweza kuambia kwa heshima tu. Kwa heshima, nidhamu na roho mkunjufu. Kama unajua uko na hizo vitu uturudishie, sababu mi nikikuona
Vitu najua niko nazo. Vitu najua niko nazo na mimi niko na gari. Na hiyo gari ni yangu. Nimekwambia ni yangu.
sasa okay, mimi advice naweza kukuambia wewe, unajua wewe ni kama babangu, sababu huyu mama Kandi amenilea nikiwa mdogo na namheshimu kama mama yangu mzazi.
Kila kitu iko under mimi.
Sasa juu sitaki story mingi, kama unaweza leta tu hiyo gari na hiyo logbook tafadhali, na kuomba tu kwa heshima ulirudishe, ulete, tuachane na story mingi. Hakuna haja ya kuvurutana hapa na pale, na already ushajua ukweli. So mimi nakuomba tu,
Bro, cheki. Nimefanyiwa visanga hapa kwa na huyu sijui ni daktari ama sijui ni nani.
Acha kutisha watu.
Msikize tu.
Acha kutisha watu.
Bro, mimi nakwambia.
Wacha kutisha watu.
Mimi nakwambia Tyson, mpatie tu time.
Wacha kutisha watu.
Mimi yenyewe sitaki siwezi saka bro mwenzangu asafa kenye nimesafa. Mpatie tu time.
unajua
Wewe uko na dawa, ulipata dawa.
Eh, wajai achana hata usiongelee hiyo story, wachana nayo.
Elizabeth, unajua hii situation yote na mpaka mali imefikia hapa. Sikujua hizi, ungeniambia mapema Elizabeth hizi situation zote.
Sasa mimi ningekwambiaje mapema
Sasa sababu
Lakini
surely?
umeshaelezewa tu, ukubali tu story.
hakuna cha nini ama nini, gari ni yangu.
Tyson.
Sasa so ukubali tu
Tyson.
unajua mimi
tumeshasikia siku tumeenda.
Wewe ukijisikia kurudisha urudishe, ukijisikia pia kukaa.
naongeleshanga watu hivi kwa heshima, kwa upole. Akikataa kunisikiza nafanya tu venye mambo inakuanga.
Hapana, Tyson,
Sawa basi.
So bro,
Tyson.
Tyson, wewe umesema you are a generous person.
umekubali kurudisha ama urudishi?
Hakuna kitu narudisha, narudisha nini?
Bro, Tyson, so sasa ona na nimekuambia tu vizuri, ona sasa.
Sasa Tyson,
Mimi nilimwambia arudishe, nasema ukweli
Mama Kandi, si uongee na Tyson.
Narudisha nini?
akakataa.
Nini niliko nayo yako narudisha?
unataka niongee naye?
Mimi niko na yako nini narudisha? Niko na yako nini narudisha?
Okay.
Eh? Niko na yako nini narudisha? Unaniambia narudisha. Narudisha nini?
We.
Tyson nishazoea
Guy.
Eh?
hivi ndo ananini hivi.
Tyson, wewe ushazoea tu kufanya kudhulumu watu ndio kenye unapenda, si ndio?
Natafuta haki yangu mimi.
Haki yako
Haki yako gani?
Elizabeth, ile gari ulikuwa umenipatia wewe, ulikuwa unaniambia kuna story nyingine ulikuwa unataka kuniambia inaweza
gani?
Guy.
nitokea na vitu vingine ama ni nini Elizabeth?
Mimi sijui, mimi sijui.
Eh?
Wow.
Swi.
Atatuambia tu kweli.
Guy.
Ita sijui girlfriend ama ni nani huyo.
Wewe, ni mtu wako.
We Elizabeth, Elizabeth.
Mtu wako.
Enda usaidie boyfriend yako huko.
Sasa mtu wako.
Sasa
Nyinyi si msaidie mtu wenu. Mtu wake.
Mtu wa nani?
Alikuwa
Tulikuambia uongee na yeye vizuri arudishe mali, ulikataa.
Ah, nyie wachana na mimi. Mimi kwani nilikuwa na mali?
Wewe ndio ulileta kiburi.
Ah,
Eh?
Mama Kandi, si unajua venye hizi vitu hufanyika.
muniache. Muniache.
Saidia mtu wako.
Muniache. Mimi sina mtu.
Ongea na mtoto wako.
Mimi sina mtu.
wa.
Mimi kenye nimejua.
Mtu mwenye analala na mtoto wake, huyo ni mtu.
Wewe ulimwambia.
Wewe ulimwambia.
Hapana. Ah.
We ile gari ulikuwa unaniletea Elizabeth, ile gari ulikuwa unanipatia.
Ah.
Alikuwa ananipatia zile vitu alikuwa anajua ulikuwa unataka zinitese hivi ama nini? Si ungeniambia na mapema kama hizo vitu ulikuwa unajua ziko na uchawi.
We, hebu enda ujikune huko, mimi wachana na mimi.
Eh? Hii ni story gani ulikuwa unaniletea? Kama si ungeniambia na mapema hizo vitu zilikuwa na uchawi, unikataze na mapema.
Mimi wachana na mimi, ongea na huyu. Ongea na huyu, ongea na huyu.
Eh?
We, pita huko.
Ongea na mimi na wewe ndiye bwana bibi yake.
Wewe mwenyewe si ndio uliniambia hiyo kitu ni yangu.
Ona huyu.
Mpaka si uliniambia nibadilishe venye ninataka ama hukuniambia?
Mimi hakuna kitu tumefanya na yeye, tumepanga kunioa.
Eh, Elizabeth. Si ungeniambia hizo siku zingine ulikuwa umeoleka. Ungeniambia ulikuwa umeoleka.
Mimi wachana na mimi, ongea na huyu.
Eh?
Mimi si daktari, ongea na
Wewe kumbe unachukua vitu za watu wengine, watu wachawi unaniletea
Wewe
daktari na huyu
hapa hivi.
nilikwambia umwambie
akusaidie.
Unachukua vitu za watu wachawi
arudishe gari na
Mimi wachana
unaniletea.
logbook,
na mimi.
Eh?
ulikataa.
Mimi wachana na mimi.
Hmm?
Elizabeth alikuwa ulikuwa unachukua vitu za wachawi unaniletea.
Ulikataa, sasa ndio hiyo. Eh? Na wewe pia unajua.
Wewe uniambie unachukua vitu za wachawi.
Mimi hao ndo wachawi hao wawili.
Si ungeniambia? Eh?
Daktari.
Si ungeniambia unachukua vitu za wachawi?
Unajua
Hebu tusikize hapa daktari.
Eh?
sasa alikuwa anasema hatarudisha, lakini sasa hivi ukimuuliza atakwambia atarudisha, ako kwa nafasi ya kurudisha.
Huyu Elizabeth si alikuwa
Lakini kama ingefikia hapo angeweza kukurudisha, kusema atarudisha.
Elizabeth, si ungeniambia hizi vitu, si ungeniambia hiyo gari ilikuwa ni ya wachawi?
Hiyo ndo dawa peke yake ambayo tungefanya, angalau ndo atuambie ataleta,
Eh?
Girlfriend wake, si ni wako?
maana kama ingefikia hapo angeleta, tungeshindania tu hapa siku mzima.
Nani ni wako?
Maana hata pia alikuwa ameniongelesha na madharau na kiburi. Na mimi sikuwa nataka.
Hebu nisaidie na ile dawa.
Hebu jikune, endelea kujikuna.
Ajikune.
Ajikune zaidi.
Sweetie.
Sasa si usaidie sweet wako.
Mimi ni sweet ya nani?
Wewe si ndiye
Wewe ndo
Utarudisha bro. Utarudisha?
Hakuna kitu ya hakuna hiyo kitu ni yangu. Sasa unaniambia nirudishe nini na unaniambia nirudishe gari ni yangu. Sasa unaniambia na gari yangu sasa narudishia nani tena? Na gari ilikuwa ni yangu na mpaka nimepatiwa.
So utarudisha.
Elizabeth, so ungeniambia kama hiyo kitu ilikuwa ni uchawi mara moja, uniambie hiyo kitu ni ya uchawi badala kuni
Si ilikusaidia ama ikukusaidia?
Hiyo maneno ni yenu.
Maneno ni yao.
Unataka niendelee niongeze?
Ongeze.
Utatuambia kama utarejesha ama utarejesha.
Aongeze.
Ama unataka niongeze?
Atuambie kama atarudisha.
Utaleta.
Utaleta?
Naleta nini? Naleta nini?
Nataka tuambie mwenyewe kama ataleta.
Wacha tufanyaje? Wacha nione kitu ndafanya.
Wacha kusema wacha
Wacha, unajua ufai kuona.
Ufai kuona. Utuambie kama utaleta.
Hii kitu inaweza isha lini?
Hata ukitaka ukikataa inaweza isha mpaka next month ama utajikuna, utashinda ni umejikuna.
Mwanaume ndo unamtesa hivi ndugu yangu. Huyu ni mwanaume mwenzako unatesa hivi.
Hiyo ni adabu tu kidogo.
Sijui ni logbook ndio kalete.
Kitu tu kidogo tu ya gari tu hiyo na nilikuwa nimeandika na jina yangu.
Bro, utaleta.
Kama ni kidogo wewe ungenunua na pesa yako.
Leta logbook man.
Sasa nitarudisha basi, nitarudisha tu, nitarudisha tu, si ati ni Mimi nitaleta tu, nitaleta tu, bora tu hizi mashetani ziishe juu sasa hakuna haja niumie hivi na
Utaleta? Utaleta?
Sasa unajua inalingana venye pia unaongea. Unajua hata wewe naweza kuachilia ujikune mpaka jioni. Maana wewe ulikuwa
Fanyie tu msamehe, haki kusema ukweli hata venye ameshaanza kumwaga damu.
Yaani hiyo ni mambo yake.
Aisha sema tarudisha.
So saa hii unataka arudishe?
Kijana, kijana tafadhali, kijana.
Jikune, nilikupea time uongee na ulijitetee ulikataa. Wacha jikune kwanza.
Si ulikuwa umeniambia ule ndugu yako. Ulikuwa umeniambia ule ndugu yako.
Hata kuna
Si muongeleshe. Si muongeleshe huyo ndugu yako.
Unataka kuoa mama yangu.
Daktari, lazima rudishe mali.
Tafadhali, tafadhali.
Mimi huwa nafanya hivyo kazi.
Ona kijana, tafadhali.
Mimi hata naweza kupea command. Naweza fanya command mtu ako mbali na akajikuna na huko.
Kweli. Alikuwa na kiburi sana.
Yeye alikuwa na kiburi hata si unaona hata alifika hapa bila yeye kujua anaenda wapi. Maana hata alikuwa akikuja hapa hakuwa anajua kile kitu ambacho
Unarudisha mali ama
Nimesema tu kama ni hiyo logbook mimi nitarudisha tu hiyo logbook, sina shida. Nitarudisha tu mimi kijana.
Sasa Tyson ampunish na makosa si yake, si ungepanish
Nilipewa, nikupewa, nilipewa. Elizabeth ndiye alinipatia hizo vitu.
Sina mali ya mtu.
Ndugu yangu, ule mchumba wangu ndiye alinipatia hizo vitu, ule Elizabeth ndiye alinipatia.
Amesema amekubali,
Sasa mimi niko na makosa gani? Nimepatiwa, wewe ukipatiwa vitu ni zako, utafanya nini?
Makosa ambayo umefanya.
Makosa yangu ni gani sasa?
Makosa ambayo umefanya ni moja.
Elizabeth, ulinipatia hizi vitu roho safi ukaniambia ni zangu nijilee nazo.
Wewe umegairi maagizo ambayo nilikuwa nimesema ulete. Ukasema kwamba ni yako. Hukuwa tayari kusema
Ni yangu sababu niliandika, lakini sasa sikujua hii ndio mauti. Tafadhali, tafadhali. Kijana, nakuomba tu kama kijana wangu.
Aendelee kidogo ama
Kama kijana wangu, tafadhali.
Sasa unajua ameamua amesema ataleta.
Nakuomba kama kijana Kuleta haina shida, nitaleta tu.
Sasa wacha
Tafadhali, hata haziko mbali, haziko mbali.
alete. Ndio tulete mali.
Aenda akijikuna.
Enda akijikuna.
Chukua manguo zako.
Sasa unajua sasa ameanza kuomba msamaha na mimi si mtu ambaye nilikuwa nimemwambia akatae. So, hata mtoto wangu hapa Tyson alikuwa amemuomba mara kadhaa, hata baada ya mimi kumpea command akamuongelesha, lakini sasa akakuwa na ile kiburi kwamba Elizabeth ndiye alimpea. Na hivyo ikawa tunaharibu muda bure. Lazima angepitia hiyo stage kwanza, hiyo ya adabu, ndio angalau tujue kama atatuletea, na hata hivyo ndo angetuletea, maana tungeshindania tu kitu kimoja. Na hiyo ni kuharibu muda, maana kuna watu tunafanya kufanya kazi ingine.
Sasa umefurahia?
So Jay, mimi siku zote nitazidi kukushukuru na nitazidi kushukuru daktari, sababu mahali tumefika ni yeye ndiye amekuwa akinipigania na yeye ndiye amekuwa akinisaidia.
Tyson, umefurahia sasa?
Watu wote waliniruka. Na hii kitu nilianza kuona kitambo. Hata kuna time nilikuwa nashuku mamangu sana, ni venye tu singeweza kuongea sababu ya yeye Na babangu sijui walipatania wapi.
Wewe na unaropokwanga.
Sasa mimi
Wewe ni mtoto wa aina gani?
Wewe ni mtoto ama wewe ni
Wewe
Sawa, tutulie basi, wacha tungoje.
nani wewe?
Daktari, wacha tungoje mwenye ameendea leo.
Huyo saa hii anakimbia kukimbia kweli kweli. Hata saa hii watu wanashangaa kwa njia, huyu ni wazimu ama shida yake ni nini?
Ile gari unajua ni kama ameiacha tu, ameiacha kwa barabara.
Unajua hakuwa ameacha mbali hiyo gari. Sasa kile kinachofuata ni hiyo logbook atulete. Maana tukiwa na logbook tuko na gari. Ukiwa na logbook uko na hiyo gari. Hiyo tutapata tu, usijali. Sasa kile kinatarajiwa kuletwa hapa ni logbook. In a few minutes atakuwa hapa.
Sawa sawa. Sawa, acha tumngoje.
Asante.
A few moments later.
So daktari, ulisema ako njiani.
Kama kuna mtu ambaye atakuja haraka sana ni huyo. Kama kuna mtu atakuja haraka sana hata tutamsubiri sana ni huyo. Hata saa hii anakuja.
Sasa Tyson, umefurahia sana kwa venye unafanyia watu, si ndio?
Unajua si ati venye nafanyia watu.
Unafurahia sana sana.
Kumaanisha wewe unafurahi wewe, hebu wacha nikuulize swali.
Lakini jua kimo chako kimotoni.
Ujiweke kwa kiatu yangu. Wewe mali yako mtu anafanya nayo venye anataka. Wewe utafeel aje?
Kwanza una mali wewe, kitu cha kwanza.
Ni sawa basi, hana mali.
Sina mali. Haya.
Ni sawa daktari. Umesema bioni.
Huyo nikiangalia hata amekaribia.
Na venye kiburi.
Tafadhali. Ndio hii. Hata haikuwa mbali, hata gari yenyewe nimeleta, ndio ile gari iko pale, kila kitu.
Unaona mpaka kiatu sijui hata ameacha wapi.
Kijana, ndio hii tafadhali, ndio hii tu.
Kiatu ameacha kwa njia.
Hii ndio ile gari, hata ndio hii.
Ya daktari, angalia kwanza kama iko sawa.
Gari ndio hii. Kila kitu shika tu kwa mkono yako sababu wamesema ni yako.
Leta niangalie.
Tafadhali. Mimi sina kitu yoyote hata. Tafadhali tu mimi hizi vitu sijaamini, siku mingi nimekuwa siaminigi.
Hujaamini?
Mpaka amelaminate inakaa ni kama ni yake.
Ilikuwa nimeandika kila kitu jina yangu. Elizabeth, ungeniambia tafadhali hizi vitu zilikuwa
Mimi usiniite.
Yaani wewe unachukua gari yangu
nimechukua tafadhali.
Msiniite, gari yako gani?
napeana huko, napea boyfriend.
Daktari iko sawa?
Kijana tafadhali. Kijana tafadhali tu.
Yeah, majina
Mimi ni mwanaume mwenzako na
Gani
ukiangalia majina ndo tofauti.
pia wewe kuna siku itafika.
Vitu gani gani
Unajua
Alikuwa ameweka majina yake.
Pia wewe unaweza patikana.
Kidogo tu.
Alikuwa amejiandikia Stephen Kinyua. Lakini sasa
Ni kinywa, ni kinywa, ni kinywa.
mimi nikiwa hapa hiyo mambo yote tutabadilisha. Maana mimi nikianza kazi yangu hakuna mahali atatorokea ati hatakuwa
Tafadhali nimeleta hizo vitu.
Mtoe hizi vitu
wakibadilisha.
Nimeleta hizo vitu.
kwanza, si ameshaleta.
Nimeleta hata gari ndio
Iko sawa.
Lazima
Iko sawa.
hii.
Lazima
Gari ndio ile pale.
hiyo ni discipline. Hiyo ni discipline.
Jay, gari ndio ile nimeleta, hata si kila kitu yote yenye iko hapo mimi
Hiyo ni discipline.
Unataka logbook na gari.
nimewacha. Sitaki hata story ya hiyo gari, sitaki tena.
Kila kitu.
Sitaki tena story ya hiyo gari. Mimi sitaki story ya hiyo gari na nimeacha. Na Elizabeth, tafadhali usinipatie vitu zako, usinipatie vitu zako tena.
Mimi achana na mimi.
Mimi hata sitaki hiyo story. Gari ndio hiyo hapo, tafadhali mkitaka mchukue.
Tyson. Tyson.
Sijafungua, nitafunga hata mlango nimefungua. Umeona kifungu yote kila kitu
Simumsaidie.
Oh, ziko huko kwa gari.
nimekuachia hapo. Mimi sitaki hiyo story, nimekuletea ndio hiyo nini yako. Logbook. Tafadhali angalia, ilikuwa tu ni jina utabadilisha.
Sawa, Tyson. Tyson.
Utaweka yako.
Naona kama kijana alikuwa amefurahia amepata mali.
Taona baadaye. Hebu mtoe hizi mashetani zako.
Wacha kwanza self discipline.
Nani unafurahia maovu kama hizi?
Tafadhali, tafadhali.
Pia mimi nimehangaika zaidi.
Wewe unadhani tukuka kwa hiyo position
Wewe umehangaika wapi sasa?
Nimehangaika sana.
utasikiaje?
Daktari, mimi ni mwanaume mwenzako tafadhali.
Kwa sawa.
Jay,
Na mwanaume mwenzako kujikuna
Ona
iko sawa,
hivi mbele ya watu si vizuri.
Wewe atakuwa mama Flo, mtoe hizi mashetani.
lakini unajua nilitumia nguvu mingi.
Ni wewe ulikuwa karibu, ni wewe
Kidogo tu.
Siku si eti nilitaka hivi, nililetewa nikaambiwa ni yangu,
Na ni wewe ulikuwa karibu.
Hata makosa si yako Steve.
nifanye nayo venye nataka.
Huyu akutoa hizi maushetani.
Elizabeth, Elizabeth,
Nani amtoe?
Huyu.
muongeleshe tafadhali Elizabeth, tafadhali.
Sinia mama Candida pia uzungu.
Elizabeth, tafadhali muongeleshe tu.
Mnajua nini na wewe pia ulishiriki na
Elizabeth.
Umeletewa.
mamako kuiba mali zangu.
Sikushiriki.
Si nyinyi wote mlishiriki.
Mali gani wewe? Mali gani?
Wewe si ufanye unafanya basi
Hii ni nini?
Bro.
story ishe.
Kandi, Kandi tafadhali mwambie.
Ukiargue hizi vitu zote umtoe. Si ndio?
Uliniambia huyo ni ndugu yako, uko na ndugu mmoja, tafadhali tu.
Huyu hataki, huyu jamaa ni innocent, si ati ako na nini, yeye ako guilty hapa.
Daktari, wewe unaonaje?
Tafadhali tu.
Unaweza
Elizabeth,
Huyu jamaa ni
mguza, aache.
tafadhali Elizabeth. Elizabeth tafadhali.
Tuongee naye.
Rudi sawa.
Ah, la la.
Mwambie achukue kofia yake.
Chukua kofia yako.
na bro umeacha viatu pia wewe.
Kwani umeacha kiatu iko wapi bro?
Kofia, nilikuwa na kofia.
Alikuwa na dharau daktari. Unaona kiatu mpaka amesahau mali ameacha kiatu.
Hata simu yangu sijui mahali imeenda.
Au simu eh?
Nilikuwa hata sitaki. Tafadhali.
Hebu simama hapa basi.
Asantini. Ndugu yangu nimekuomba msamaha.
Simu amekuwa na haraka, imekuwa kwa ile nguo.
Sikujua. Sikujua.
Ile nguo alikuwa nayo, lakini ameiacha kwa gari, mtampea.
Sikujua itakuwa hivyo. Tafadhali nimekuomba msamaha tafadhali.
Mtampea mkiondoka hapa, mtampea simu yake na hiyo nguo yake.
Nisamehe.
Kiatu ameacha kwa njia tu hapa, akikuja ataipata.
Daktari, kazi yako ni safi sana.
Ndo nilikuwa nakwambia
Daktari, pongezi, pongezi, pongezi daktari.
Pongezi pongezi gani? Wewe kutesa watu tu ndio kenye nakufurahisha.
Nakuaminia. Si kutesa watu, mimi nafuatilia mali yangu yenye Ningefanyia kazi.
Yangu.
Unafuatilia tungeenda kotini,
Sasa
Aha, tusikize daktari.
kutoka tunafuatilia.
Tusikize daktari ama pia mjikune.
Tyson, mimi unajua uzuri wangu nafanya kazi kwa utaratibu.
Kabisa.
Ukifuata maagizo kazi yangu inakuwa rahisi sana.
Kabisa.
Sasa Steven hakuwa anataka kufuata maagizo. Na pia Elizabeth hakuwa anataka kumpa ushauri. Maana yeye alikuwa ameshakapitia. So alikuwa anajua yale mambo ambayo mimi nafanya, vile mimi nafanya kazi. Ukikuwa mkorofi pia mimi najua venye nitakuhandle. Sasa hakuwa anataka kumshauri. Sasa ndio maana imefikia hapa akajikuna, ameenda kuleta hiyo logbook bila kujifahamu. Na unajua Steven.
Nakusikia ndugu yangu, nakusikia. Ni kuchanganyikiwa kidogo ndugu yangu.
Ni vyema sana mwanaume mzima kama wewe ukifanya kazi yako ukakula yako, na usikubali kushauriwa na mwanamke.
Kweli.
Mwanamke anakuletea kitu na ujue hata ametoa wapi pesa. Wewe unaamini tu kwamba hiyo pesa amefanyia kazi.
Nimekusikia.
Alikuwa amekwambia anafanya kazi gani yenye namlipa?
Aliniambia.
Yenye namlipa mpaka kuletea gari hata kama ni alone.
Wewe nyamaza, unamwambia nini?
Si uliniambia mpaka unaenda ng'ambo. Uliniambia unaenda ng'ambo.
Nasi anafanya forex.
Eti
Na
Ati forex.
guy, kumbe pia wewe unajua forex.
Au si mambo msuluhu.
hakuna Elizabeth, uliniambia vizuri unaenda mpaka ng'ambo.
Na si ni ukweli?
Elizabeth, uliniambia mpaka vizuri wewe ni nurse. Eh?
Eti alikuwa
Na
Aliniambia vizuri.
Sasa nakuambia hiyo ni yenu huko mnaambiana.
si mimi ni nurse nilikuwa na nurse huyu mtoto nini huyu mtoto.
Huku niambia umeoleka.
Si eh.
Eh.
Wewe unajua kudunga hata shindano.
Huku niambia umeoleka. Elizabeth,
Na si amekuna sababu
Danganyilia
wewe ni nurse.
umekuwa kijana
utanioa.
Ah,
mkubwa.
Bado ukiwa na
okay.
Nilikuwa na mali.
mama yangu.
Nilikuwa na mali, gari ndio hiyo mpaka si nilikuwa na kazi.
Sawa, shikaneni na yeye muende muanze familia.
Okay, at least unajua.
Juu huku pia amekataliwa na mimi pia simtaki.
Sasa tena umeniweka kwa dilema na lawama tena ati wewe ni mtoto wangu. Hata hizi vitu zimenichanganya, hata sijui naanzia wapi.
Kaa tu kama unijui.
Sijui naanzia wapi.
Daktari.
Tafadhali.
Sasa anaitwa Mama Shiko, ambaye anakataa jina la mtoto wake anaitwa Aisha. Mama Aisha,
Sema nakusikia.
kuna kitu nilikuwa nataka nikuguzie tu, maana natumai umeona yale mambo yamefanyika hapa, na nimesema kwamba kazi yangu mimi nafanyanga hatua kwa hatua, kwa utaratibu, step by step.
Kweli.
Sasa tushapata logbook. Kile kinachofuata, kuna zile biashara ambazo Mama Aisha msichana wake alikuachia.
Na si ni biashara zangu ama?
So
Sasa unajua leo tulikuwa tunashughulikia maneno mengine. Sasa siku itafika, nitakupea siku, maana lazima nikupee wakati angalau pia uende ufikirie. Utaleta hizo biashara, business permits.
Mimi kitu nilikuwa nao ni title deed na ndio hii nilisharudisha.
We maisha hadi mabiashara.
Hizo biashara si ni biashara. Na si ni bia, kwani mimi siwezi kajiempower kama mwanamke?
Hadi mabiashara.
Business park na cosmetic.
Kumbe
Mama Aisha,
Na si mimi
Zote.
Mama Aisha, Mama Aisha,
nimejiempower kama mwanamke.
Lakini sasa pia Tyson.
nilikuambia mali zangu zote utarudisha.
Si nimejiempower kwani
Ngoja. Tyson, kwa unataka kumnyang'anya kila kitu hata yenye walipewa.
Hata hakuna hata kitu moja hata nusu hivi wanabaki nayo, hata robo.
yani ile cosmetic ulichukua.
Wacha tufanye hivi eh.
na mimi niko na biashara zangu mimi kama mwanamke.
Mimi yangu ya boutique sirudishi.
Mama Aisha,
Mama Aisha,
Naam.
daktari amesema kuna hiyo business yenye umesikia iko kwako, na unajua daktari akisema amekupea tu muda uende ufikirie. Sawa sawa.
Mimi hakuna kitu ya kufikiria hapo. Mimi nimejiempower kama mwanamke. Hiyo title deed ndio nishawarejeshea. Mnataka nini ingine kwangu sasa?
Kwani unataka mama Aisha arudishe nini ingine?
Si ndio
Jay,
Kama
nashindwa.
Jay,
Sawa basi.
nitakurudisha nayo.
hizo ni story mingi. Wacha sasa niongee.
Hiyo time yote amekupea msichana,
Amerudisha.
Hizo ni story
Si ndio
sasa
mingi.
nashangaa.
umejilipa hiyo.
Jay, mimi ndo mwenye mali.
Hiyo ni investment.
Si ni ile pesa mlitoa ya mahari, si ndio nimejiempower kwa biashara zangu?
Mimi ndo mwenye mali. Sawa, wacha niongee.
Sawa basi.
Pesa ya mahari, kila kitu nilikufanyia, nilikujengea nyumba, nikakufanyia kila kitu yenye ningeweza kufanya. Sasa mali imefika, mimi nataka tu vitu zangu zenye mlichukua kwa njia ambayo si halali zirudishwe.
Na si nimesharudisha.
Ndio maana
Na si zimerudi.
Aya, ndio maana umepewa hizo siku za kufikiria.
nimesema.
Aya, daktari, mimi nashukuru na nitazidi kushukuru wewe na Jay kwa kunishikilia mpaka mahali imefika. Nimepata logbook yangu ya gari yangu yenye nimekuwa nikifuatilia. Nimepata title deed, na hiyo title deed yangu najua hao wanaweza niletea wakora. So nimeichukua nikaificha huko kwa gari huko mahali hata hakuna mtu mwenye anaweza iona. Hata hii logbook yenye nimepewa naenda kuichukua pia niifiche, ikiwezekana nipeleke hata huko kwa bank.
Peleka hata huko kwa sijui ni safe house ama inaitwaje.
Ndio sasa unajua hao watu, mimi najua si mtu wa kukaa Kenya sana, wanaweza nifanyia ile kitu tena. Kwa hivyo mimi nawashukuru Na Mama Aisha, jipange kuleta kila kitu yangu yoyote yenye uko nayo.
Mimi usinishautie.
Sawa. Daktari.
Wahusika wote, natumai wahusika wote wanasikiza.
Usinishautie.
Mm.
Unajua sasa hatuongelei mtu mmoja, na wote wako hapa.
Mm. Mhm.
Nilisema na nitazidi kurudia. Iwapo unajua uko na chochote ambacho hujapata kwa hali kwa njia ambayo ni halali, yapaswa urudishie mwenyewe. Na hata pale nje unajua si vizuri sana nikisema, maana unajua unaweza kuwa ametumia njia tofauti tofauti, lakini chochote ambacho kimetoka kwa mikono ya Tyson ama through account statements ya Tyson.
Uzuri mimi sina, mimi uzuri sina mali yoyote yake.
Una mali gani na wewe ndio mwizi wa
Ah,
Sasa
kwanza?
mimi sina mali yoyote.
hakikisheni nawapa siku moja ama mbili.
Mhm.
Lazima.
Sidhani kama niko na kitu yoyote inahusikana na nyinyi tafadhali. Sidhani kama niko na kitu yoyote inahusikana na wewe kijana. Nilipatiana ni gari tu peke yake na mimi nilikuwa najua ni halali. Sasa mmesema iko halali, nimerudisha. Elizabeth, tafadhali sidhani kama niko na kitu yoyote ulinipatia imetoka kwa hiyo familia.
Ah, mi nimekuambia wacha kuniitaita kila wakati pia wewe.
Sasa hiyo ni yenu, hiyo ni yenu. Hiyo unaongea hivyo baada ya kupata adabu.
Mm.
Lakini sasa iwapo kutatokea jambo tena, lazima nitakutafuta.
Mm. Mm.
Ndio maana nimewapea muda, mwende mkafikirie chini, mkakae chini mfikirie,
Mm.
muone kama iwapo tukikutana kikao ambacho kinafuata tunamalizana na hiyo mambo.
Mm. Sawa sawa.
Lakini sasa kama hamtaleta hiyo kesi bado nitaendelea nayo.
Mm, sawa sawa. Nashukuru sana daktari. Daktari, umefanya kazi poa. Tazidi tu kusaidia watu. Najua hata ukiwa mbali daktari anakusaidia.
Ni furaha yangu. Ni furaha yangu mimi nikisaidia watu, maana Mungu pia alinipea kipawa.
Mm.
Nije nisaidie watu ambao wamedhulumiwa na watu wa mashida tofauti tofauti.
Mm.
Na haina haja nikae tu na kipawa changu.
Mm, sawa.
Hata nikiondoka Mungu
Mimi ni kipawa gani? Kudhulumu watu na kuwatesa.
ataniuliza kwani nilikupea kipawa ya kufanya kazi gani?
Nyinyi ni wezi nyinyi.
Mm.
Wizi wa
Sawa sawa, tunashukuru sana daktari. So kama uko na kitu ya mtu yeyote, please jipange turudishe.
Nimerudisha ile kitu nilikuwa nayo.
Mimi sina.
Ni hiyo gari na ni Elizabeth.
Mimi binafsi mimi sina.
Tumeshaleta, alishaleta title deed.
Ni sawa, yeye amesema tu kama unajua uko na kitu ya mtu.
Mimi sina.
Hatuna.
Ni sawa.
Tumekuwa nazo tumeshaleta.
Sawa sawa. So daktari, wacha tuwape. Umesema siku moja ama mbili?
Siku moja mbili.
Okay.
Yote ule muda ambao nitawaambia tukutane, ama utakapouliza Tyson kama wamekubali, utaniambia.
Mm. Mm.
Kama watakuwa wamekubali.
Wacha tu tuwape mbili ndio.
Haina shida.
Haya.
Wacha mimi niondoke, niende nisaidie watu wengine.
Asante daktari.
Sawa sawa, asante.